Bwana, hapa ni mkoani Pwani, maeneo ya kwa Mathias Kibaha hapa, na ndipo yalipo makao makuu ya chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa. Lakini leo kulikuwa kunafanyika mkutano wa chama cha soka wilaya Kibaha Kibafa, na miongoni mwa watu ambao wanaingia katika mkutano huo ni vilabu. Sijui tunaelewana, vilabu pamoja na vyama shiriki. Sasa kwenye vilabu huko kuna academy nini. Sasa huyu hapa anaitwa Amani Anga. Huyu ni kijana ambaye ameshawahi kupita Bajalo pale, nimeshawahi kuonana naye kwa mzee Kibadeni kule. Sasa amekuja kama kiongozi wa academy yake inaitwa Anga Academy, iko Mlandizi mkoani Pwani. Mimi sitaki kuzungumza naye mengi sana. Mimi nataka anipe anakutana na changamoto gani kijana kama yeye kumiliki academy. Pengine Amani uniambie kuna ugumu gani wa kumiliki academy ukiwa bado kijana ambaye hata wewe mwenyewe mtu akikutazama bado ni mchezaji mpira.
Of course changamoto zipo nyingi katika soka la vijana. Kama unavyojua vijana wana mahitaji mengi sana, especially kwenye kuangalia namna gani wanaweza kukua katika kimpira. Lakini changamoto kubwa ndo kama hivyo issue za udhamini na nini, tunajitahidi kupambana na uzuri kwamba soka la academy halina mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa sababu hatuna haja ya kulipa wachezaji mishahara au nini, kwamba wachezaji ambao wapo wanajitafuta, na kama mtu anajitafuta na maana anakuja anacheza kwa ridhaa yake mwenyewe, na maana anacheza, sisi tunafanya nao tu mazoezi, tuna train vizuri na kuandaa kwa ajili ya kwenda katika soka la ushindani.
Pengine sasa academy yenu mna mpango gani kwa sasa kwamba ni kuitengeneza timu endelevu ya kupanda madaraja mbalimbali au mnataka kuzalisha tu vijana?
Of course tunatengeneza timu kwa ajili ya ushindani, lakini pia tunazalisha vijana kwa ajili ya kwenda kucheza katika klabu zingine tofauti tofauti. Especially kwamba tuna wachezaji wengine baadhi ambao wapo washaanza kupata nafasi katika vikosi vya timu kama za ligi daraja la pili. Tuna wachezaji wawili ambao wako biashara, kuna Anzuluni Faki na nani huyu, kuna Tablei. Pia tunajitahidi kufanya na program zingine za kusupport vijana kwenye soka la under 17. Wapo ambao tumewapeleka katika majaribio Simba under 17 na ambao wanasubiri vipimo na ligi ya under 17. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Neno moja tu la mwisho, tuambie changamoto gani unakabiliana nayo kama Anga Academy kutoka Mlandizi, wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, uzungumze na wadau.
Of course changamoto kubwa ni hiyo issue ya gharama. Si unajua hizi timu zinahitaji gharama. Kwa hiyo issue kubwa hapa sisi tunaomba kwa wadau waje kuisupport timu, wadhamini wajitokeze, waje kuunga mkono, kwa sababu peke yangu siwezi. Na maana lazima watu waje tofauti tofauti, tunawakaribisha waje watuunge mkono, tusapoti. Tutafanya vizuri naamini katika mashindano ya ligi daraja tatu msimu huu.
Asante.
Asante sana.